Ni takribani kilomita 14 kutoka Tabora mjini hadi kufika hapa kilipo kituo cha kulelea watoto yatima cha Igambilo, ambapo tukio la kusikitisha limetokea katika majira ya saa 5 usiku. Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo, wamesema kwamba ni kutokea kwa shoti ya umeme ambayo ilisababisha moto kuwaka na kusababisha bweni kuteketea, ambapo imepelekea watoto 5 wamefariki na watoto 6 kujeruhiwa na kufikishwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kitete, ambapo Global TV imefika hapa na kuzungumza na mkurugenzi wa kituo hiki cha kulelea watoto yatima. Mimi ni Raheli Amos Nyabari, tafadhali tuwe wote.
Tukio lililotokea hapa kituoni jana ni la kuungua hili bweni, lakini ilikuwa ni shoti ya umeme. Ni balbu ili moto umeme ulizima. Baada ya kuzima ukawaka. Ulipowaka balbu ikapasuka. Ikapasuka ikadondokea kwenye kitanda cha mtoto mmoja. Hivi vitanda vyao viko double decker. Hili jengo lilikuwa na watoto 27 jumla. Watoto 5 ndio waliofariki. Watoto 6 wako Kitete hospitali. Walichukuliwa jana ile ile usiku. Nguo zote za watoto wanaolala kwenye hili bweni, makabati yao yalikuwa ni humo humo. Ina maana za shule, za kuvaa wakiwa nyumbani, viatu vyao, kingine kilichokuwa magodoro na mashuka yao vilikuwa humo humo kwenye, kuna makabati yao ya kupanga hizo nguo zao. Hivi vyakula unavyoona vinaungua ni chakula kile ambacho kilikuwa kimetunzwa kwa ajili ya huu mwaka sasa, kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 7 ujao. Kwa sababu sisi huwa tunachukua bajeti yetu tunaianzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 7 tunakuwa tumemaliza mwaka. Kwa hiyo chakula kilichokuwa humu ni kile kilichobakia kuanzia mwezi huu wa 7 mpaka mwezi wa 7 unaokuja.
Kwa majina naitwa Haji Ismaili, nasoma darasa la 7. Tulivyotoka msikitini kuswali ilikuwa saa 2, tuliambiwa tukalale, tukakaa mpaka saa 3, watu wakawa wamelala na sisi tukalala. Ilivyokaribia saa 4, taa zilianza kuwaka na kuzima, zilianza kuwaka na kuzima, ile balbu yake ikapasuka. Ilipopasuka cheche zikaanza kuruka. Cheche zilivyokuwa zinaruka zikarukia kwenye godoro, tukaanza kulizima. Tulivyokuwa tunalizima moto ukazidi kuongezeka. Nikamwamsha yule nilikuwa nimelala naye akatoka nje, nikamwambia hivi usitoke kwanza nje, tuamshe kwanza hao wenzetu. Tukawaamsha wenzetu, mimi nikatoka nje nikaanza kupiga kelele. Nikaanza kumuita madam, shehe na watu wengine waliokuwa karibu. Walivyokuja wakaingia ndani, wakaenda kuwatoa watoto wengine waliokuwa wamelala, wakawabeba wakawatoa nje. Tukaambiwa tubebe maji na michanga tuzime moto. Wakawa wanamwagia wakubwa hawa jirani na hapa nyumbani, wakawa wanamwagia. Moto ulivyozidi kuwa mkubwa, tukaambiwa hivi, hebu angalia nini, kuna nani ambaye hayupo ndani, hayupo hapa mlipokuwepo. Tulivyojiangalia tukagundua kwamba hawapo watu watano ambao walemavu wawili na watoto watatu.
Nilisikia uwiti, nikaondoka fulu moja moja kuja mpaka hapa. Nilipofika kweli nikakuta mizigo zingine wametoa kidogo, zima moto ikafika, kaanza kufanya kazi ya kuzimisha moto. Ulipozimika moto, ulipopungua, tukaingia ndani kwanza kuokoa zile miili wale marehemu. Nikuta zile miili mitano zimeungua moto. Zilikuwa zimewaka kabisa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.